Mwaka wa 2022 unapoisha ni mwaka ambao umeelezewa kuwa mbaya kuliko wote, huku asilimia 50 ya Wakenya wakisema kuwa hawajaridhika na mwaka huu. Utafiti wa hivi punde uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrak unaonyesha kuwa asilimia 22 ya Wakenya ndio walioonelea kuwa mwaka 2022 ulikuwa mwema, ilhali asilimia 28 ikiwa na maoni ya kuwa ulikuwa wastani.
2022 is finally coming to a close. A very active year, a year where we had a hotly contested election, a year where we have also had to deal with quite a number of challenges evolving around economic hardships, evolving around food security and climate change. But in our usual nature, in Kenyans' usual nature, we have remained resilient. And in the tradition of Infotrak that has been there for over 10 years, we close the year by asking Kenyans what they thought of the year and what their expectations would be of the year to come.
Kwa kuangazia jinsia, asilimia 52 ya wanawake walihisi mwaka huu 2022 ulikuwa mwaka mbaya, huku wanaume kwa asilimia 48 wakiwa na mtazamo huo. Asilimia 26 ya wanawake walihisi ni wastani, huku 30 ya wanaume wakiwa na mtazamo huo. Eneo la Magharibi liliongoza katika idadi kubwa ya watu waliohisi mwaka 2022 kuwa mwaka mbovu kwa asilimia 57, Pwani ikiwa na asilimia 54 na Nyanza ikiwa na asilimia 53, huku Nairobi ikiwa ya nne na asilimia 50. Masuala muhimu Wakenya wanayotaka yaangaziwe ni gharama kubwa ya maisha, ukosefu wa ajira, upatikanaji wa huduma bora ya afya, elimu bora na ufisadi miongoni mwa masuala mengine. Masuala tatu makuu ni sawia na ya mwaka jana.
If we compare 2021 to 2022, this year, December, then we see that things haven't changed much. The same issues that arose and emanated in December 2021 are the very same issues that we see arising now. And I think it behooves on the new government, hot on the heels of being elected and with all the enthusiasm that is being portrayed, it may behoove the government to just address these five issues over and above the pledges that were made to ensure that Kenyans feel that comfort and the ease that they have a government that cares and that their quality of life can be commensurate to their dreams and aspirations that they have as Kenyans. On behalf of Infotrak, we wish you a very blessed and prosperous 2023. God bless you all. Thank you.
Mwaka 2023 unapowadia, asilimia 82 ya Wakenya wana matumaini kuwa utakuwa bora kuliko mwaka 2022. Mikoa inayoongoza kwa matumaini ya hali ya juu ni Kaskazini Mashariki ikiwa na asilimia 88, eneo la Bonde la Ufa yenye asilimia 86 na eneo la Mlima Kenya ikiwa na asilimia 85.
Baada ya taarifa ya